Hapa Mariam Kitosi, Mwijaku yuko hapa, lakini pia Riyama binti Ali pamoja na Bwana Seif ambaye yeye ni mlemavu wa macho, na tunazungumza maisha ya ulemavu kuanzia alipozaliwa, kwa sababu anasema ulemavu huu alizaliwa nao na ameweza kuishi nao, lakini alibahatika kupata matibabu ya hapa na pale, operation kadhaa ambazo zilimfanya kwa namna moja kwa mbali anaweza kuona na kung'amua vitu. Hivi mpaka sasa hivi unaona watu ama ni rangi tu?
Namshukuru Mungu kidogo kidogo naona kidogo.
Mimi hapo unaniona?
Kiukweli wewe sikuoni. Kwa hapo kidogo mbali kidogo sikuoni.
Okay.
Labda ukisogea karibu yangu na kuona.
Maiki. Maiki.
Rangi unaziona?
Rangi. Rangi ambayo naiona sana ni rangi nyekundu.
Yeah, swadakta.
Ambao ni kweli ndo anaitazama hapa, imetawala hapa nyuma yangu.
Swadakta.
Si mfalme tena?
Na mfalme ni mnyama, na
Ndio.
Ni mnyama.
mnyama Jumamosi ana kazi yake maalum.
Jumapili mzee wangu.
Jumapili?
Jumapili tarehe 25 Mwijaku.
Tano.
Jumapili eh? Kwa tuna kazi maalum pale Zanzibar visiwani.
Yes.
Na wanasema siku ya Jumapili ni siku ya Simba.
Naam, naam.
Nimeona mapokezi ya wanasimba wa visiwani Zanzibar pale
Ndio.
Hatari.
wakiipokea Simba kutoka Tanzania bara. Mambo ni moto. Tukutane kwenye Chandimu saa 7:30.
Kabisa. Ya itazungumza. Tuje kwenye swala lako la mahusiano. Nataka kujua ulianzaje anzaje na ilikupa ugumu wa aina gani kujiingiza kwenye mahusiano na ule mtu ambaye umempenda, ambaye uko naye.
Ndio, ndio.
Sijajua kama uko naye au hauna.
Kiukweli kwa mara kwanza kabisa kwa sababu je bwana mahusiano bwana hayana chuo kwanza tuweke hapo sawa.
Ana shule.
Hayana chuo. Yani wewe unajikuta tu yani hapo hapa hii. Umeelewa nzuri eh? Mimi nilimpata mdada mmoja ambaye yeye hana ulemavu.
Ndio.
Ni mtu mzima kabisa kama vile Mariam Kitosi. Umeelewa nzuri eh?
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Ni mzuri, wewe ni mzuri.
Hatari. Umeelewa eh? Nilivyompata huyo mdada yeye kwa mara kwanza kidogo alikuwa anagoma goma kidogo.
Anaogopa.
Na ninajua kwa mwanamke kikawaida ni mwanamke kugoma goma kidogo ni kawaida. Yaani ukikuta tu wewe mwanamke ushaanza kumwimbisha afu wewe tayari, unajua hapo hamna kitu hapo.
Malagambea.
Yaneva mara moja tu. Umeelewa eh? Kidogo alikuwa anasumbua sumbua, lakini nashukuru baadaye akanielewa. Alivyonielewa mimi sasa nilikuwa nataka nioe kabisa.
Uko hutaki kumchezea.
Hawe mke halali. Umeelewa kwa uzuri eh? Sasa nikasema niende kwa wazazi wake kwenda kujitambulisha ili wanifahamu.
Mimi ndio fulani.
Mimi ndo fulani bwana, nataka nikae na mtoto wenu. Sasa pale wazazi wake kidogo ikawa changamoto. Wakaanza kusema, wana wewe Sefu, sasa wewe hauoni. Unataka umuoe mtoto wetu, utampa nini wewe? Wakati wewe mwenyewe hauoni wewe. Unaona? Pale mimi nikalialia, nikawaelimisha, lakini hapana, wazazi wakawa na msimamo huo huo. Umeona kwa uzuri eh?
Lakini bibi alikupenda au bado?
Bibi yeye alinipenda, alinielewa. Sasa wale wazazi ndio ikawa changamoto, akamwambia bwana, ukitaka uolewe na Sefu kuanzia leo sisi sio wazazi wako. Umeona kwa uzuri eh?
Ilifikia pakubwa.
Sisi sio wazazi wako. Sasa na mimi nikaenda kuambia wazazi wangu, jamani, nimempata mdada yuko vizuri na hivi na hivi, lakini nimeenda kwa familia yake wameleta complaint kidogo. Wamesema nikimuoa, yani wale wazazi wamesema sio mtoto wao tena, hawamtambui.
Kama lazi fulani hivi wanampa.
Sasa na mimi huku wazazi wangu wakanishauri, wakaniambia Sefu, usilazimishe kitu. Mungu hajakuandikia bado.
Ndio.
Umeona kwa uzuri eh? Wakasema tulia. Wewe mwambie huyo dada kama kweli anakupenda ndio, lakini mwambie kwa sababu wazazi wako wameshaanza kuweka mgomo. Unaweza Sefu ukasema uforce hichi kitu, alafu baadaye huyu mtoto wa watu akapata tatizo, kwako wewe ikawa changamoto kubwa zaidi.
Tulisema.
Naona tulikwambia bwana sisi. Umeona kwa uzuri eh? Basi mimi nikamwambia madada bwana, kwanza leo mimi na wewe basi kila mtu atafute 50 zake.
Ilikuwa kiuwepesi tu.
Sio kiwepesi, kiukweli kwa sio kiwepesi.
Ndio shangaa.
Tulifanya kama miezi miwili hivi kwa sababu mimi mwenyewe kidogo nilikuwa nilimuelewa.
Ulikolea.
Nilikolea mtoto mmoja kutoka Tanga huko.
Mapenzi yalipoanzia.
Ila Sefu ana mambo.
Umeona kwa uzuri eh? Sasa mimi niliumia. Nilikuwa sili vizuri.
Ndio.
Ndio.
Umeona kwa uzuri, nyumbani nilikuwa sili vizuri.
Wewe
Namwaza.
Chakula kilikuwa kipiti. Umeelewa eh?
ndio.
Wazazi wangu wakawa wananiambia, Sefu bwana, wewe vumilia bwana, wanawake wako wengi tu. Nikamwambia ndio.
Kuvumilia mchezo.
Nikamwambia ndio wanawake wako wengi, lakini je, mwanamke aliye mimi nimempenda huyu, alafu naye mwenyewe kanipenda mimi.
Nimempenda huyu. Kanielewa.
Umeelewa kwa uzuri eh? Basi ikaenda ikaenda.
Basi ile familia pale wakahama pale. Yaani ule mtu mwanamke nitoka mimi kumuoa, familia yake pale wakahama.
Mm. Ndio.
Basi pale mimi walivyohama ndio kidogo ikawa afadhali. Kwa sababu ujue ninavyotembea tembea afu ninavyomsikia afu na sauti yake nilielewa zaidi, basi
Maka humsikii tena.
Mm.
ikawa changamoto. Umeelewa kwa uzuri eh?
Okay.
Basi baada hapo nikawa tu mimi kama mimi, nikampata sasa asiona mwenzangu.
Mm.
Umeelewa eh?
Mlikutana wapi?
Nikampata. Sisi tuna vyama vyetu hivi vya watu wenye ulemavu.
Mm.
Sasa tunapokutana kule piga piga story nini maongezi hivi na pale hivi na pale. Mimi nikamuita pembeni mdada nikaongea naye.
Mm.
Nikamwambia bwana mimi nimekuelewa na nini. Na yeye kidogo kiukweli naye alinielewa. Alinielewa. Nashukuru Mungu baada ya hapo kwa sababu wote ni walemavu, wote hatuoni. Umeelewa? Basi nikashukuru na nilivyoenda kwa wazazi wake wakasema bwana hamna shida kwa sababu nyie wenyewe mmependana na nyie wenyewe mpo kwenye hali, yani hali hii moja, basi maisha yaende.
Mm.
Nikashukuru Mungu hapo. Baada ya hapo kidogo palikuwa hakuna changamoto yoyote.
Kwa hiyo huko wajatia maneno kwamba sasa mtasaidiana vipi? Labda we huoni, ye haoni.
Kusaidiana vipi kiukweli kwenye hizi familia, mashangazi, mama wadogo, mawifi, mashemeji, hapo kidogo ilikuwa changamoto kiukweli.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Wakasema sasa wewe Sefu unataka umuoe huyu mdada, dada mwenyewe haoni.
Mm.
Unaona?
Mm, mm.
Atakusaidiaje wewe?
Ndio.
Hata mkitaka labda kutoka hapa kwenda Kariakoo kwenda Posta, mnaendaje endaje?
Mm.
Wakati wote nyamuoni.
Mm.
Unaona, nikamwambia bwana hapana. Japokuwa ndio hatuoni lakini sisi tumeelewana na tuna fimbo zetu zile zinaitwa white cane. Fimbo hile bwana ukitembea inakupa direction.
Mm.
Kama hii uliokuja nayo hapa.
Kama hii niliyokuja nayo.
Mm.
Umeelewa? Wakasema basi sawa bwana kwa sababu nyenyewe mmependana na nini, lakini kidogo walikuwa wana kiuzito uzito fulani. Wakasema Sefu bwana, sisi tutakutafutia mwanamke. Umeelewa? Nikasemaje bwana mimi hapana. Mambo haya kutafutia tafutia na wanawake haya, hayo mambo ya kizamani bwana hayo.
Kaleta mtu sijampenda.
Mimi sijampenda tena afu ikawa tena nini? Niacheni mimi mwenyewe nitafute mtoto ambaye nimemuelewa.
Mm.
Umeelewa eh?
Ndio.
Wakasema basi bwana kwa sababu nyenyewe mmependana, mmeelewana, basi maisha yaendelee. Nikashukuru. Baada ya hapo process zikaenda vizuri. Nashukuru Mungu alhamdulillah, nipo naye, tunaelewana naye na ninatamba naye.
Mna muda gani sasa hivi kwenye ndoa?
Mashallah.
Miaka kama 7 6 hivi.
Wow.
Mmejaliwa kupata watoto?
Mm.
Naam, tumejaliwa.
Watoto wangapi?
Mmoja kiukweli.
Na je, watoto ni walemavu nao au kuna mmoja mlemavu?
Okay.
Hapana, watoto ni wazima. Kwa sababu unajua kwanza kitu kimoja nataka niongee hapa kwenye hii radio kubwa kabisa Crown Media, kwamba ukioa mtu mwenye ulemavu sio lazima upate mtoto mwenye ulemavu.
Ndio. Naam. Mm. Mhm. Ndio.
Hata we Mwijaku unaweza ukamuona mdada mzuri ambaye lakini labda naye ni mlemavu wa macho na nini, ukasema sasa mimi nikimuoa labda nitazaa mlemavu nini?
Mm. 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 Eh. Eh.
Hapana.
Ndio.
Umeelewa kwa uzuri eh?
Ndio.
Unazaa tu mtoto mzima kabisa na maisha yakawa mazuri kabisa.
Mm. Sawa.
Changamoto kubwa ambayo mliipata wakati mmepata mtoto, wewe una shida ya uoni na mke wako pia uoni wake ni hafifu.
Mm.
Changamoto kubwa ambayo mliipata, mna mtoto mdogo ambaye anahitaji uangalizi na vitu vingi, tunajua unapopata mtoto inavyokuwa.
Naam. Kweli.
Mlipata changamoto gani?
Mm.
Changamoto kikawaida changamoto zipo kiukweli. Kwa watu sisi wenye ulemavu changamoto zipo.
Mm.
Kwa sababu unaweza kukaa na mtoto hivi labda amejichafua. Sasa we kidogo una changamoto kidogo hapo ipo, lakini nashukuru kidogo sababu na mimi kidogo na mwanga mwanga na huyo nilikopo naye na yeye ana mwanga, tulikuwa tunasaidiana kwa sababu sio bwana mtu mke wako kapata mtoto kila kitu unamwachia mke wako tu.
Mm.
Kufua afue yeye, aoshe vyombo yeye, apike yeye, afanye nini, hapana.
Na jirani mahaba anayaweza, anayajua.
Umeelewa? Watu lazima watu mnasaidiana.
Ndio.
Umeelewa eh? Watu mkisaidiana basi maisha yanakuwa hivi.
Ndio. Mm.
Maisha yananyoka hivi.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo changamoto mlikuwa mnazitatua wenyewe.
Changamoto nashukuru nakuwa tunazitatua sisi wenyewe kwa sababu sisi wenyewe tu kwanza uje mtu ukiwa mlemavu inabidi na wewe mwenyewe ujikubali.
Mwijaku ule eh. Ndio.
Ukijikubali wewe hata ile jamii inayokuzunguka nayo watakukubali.
Sawa sawa.
Na hata mimi mwenyewe hapa mnaniona jinsi nilivyotupia.
Sana
Anakuona.
Niko vizuri.
mashallah, sana.
Nimekuelewa.
Umeelewa eh? Kwa
Mashallah
Nimekuelewa.
sababu mimi mwenyewe najikubali.
sana. Smart.
Unajikubali.
Umeelewa eh? Sasa sio eti mtu wewe mlemavu unavaa lafu sijui ovyo ovyo ukiulizwa bwana vipi?
Mm. Eh.
Mimi sioni bwana.
Umependeza sana
Mambo yaendi.
Hayo mambo hayaendi bwana.
sana.
Lazima wewe mwenyewe ujikubali.
Mm.
Ukijikubali wewe hata watoto wazuri hawa utawapata kirahisi kabisa.
Ndio.
Nataka kujua kwenye chama cha wasioona, chama
Mm.
Ndio.
chenu.
Mna mikakati yoyote kuwasaidia vijana ambao wengine hawaoni lakini wapo kwenye mazingira sio rafiki?
Naam.
Yaani mna mikakati hiyo kuhakikisha kuwa mtoto yote anazaliwa kwenye changamoto ambayo haoni, basi anapata mazingira rafiki ya kujifunza nyumbani kwa vitendo, lakini na kujifunza vizuri shuleni akiwa darasani.
Ndio. Nimekuelewa kwa uzuri kabisa, kwa sababu sisi tuna chama chetu cha watu wenye ulemavu, Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu Tanzania, inaitwa TAB, Tanzania Association of the Blind. Sasa mimi pale ndio semaji pale wa
Ndio semaje?
Wacha we.
jumuiya ya wasiona Tanzania.
Tuamana kabisa.
Umeelewa eh? Sasa sisi pale kama tunapokuja kwenye hizi media kubwa kabisa, kwa sababu hii inasikika Tanzania nzima na kwa uzuri kabisa.
Ndio
So bwana,
Na nje ya mipaka.
kabisa, very clear.
mwenelewa kwa uzuri. Sasa tunakuja kama kwenye hizi media tunatoa hii elimu kwamba watoto, yani wazazi wenye vijana hao wenye ulemavu inabidi wawapeleke mashuleni, kwa sababu mtu mwenye ulemavu usipompa elimu unampa ulemavu wa pili. Umeelewa eh? Kwa sababu anapokuwa hana elimu atakuwa mzigo kwenye familia.
Ndio.
Leo baba upo, mama upo, unampenda mtoto wako, ya Mungu mengi, mama umetangulia, baba umetangulia, unamwacha ule mtoto akiwa labda na dada yake na kaka yake. Kaka yake ameoa. Umeelewa eh? Dada yake ameolewa. Sasa haya maisha ya kusema sijui niende kwa dada au niende kwa kaka, kwa kaka, kaka yako atakupenda, dada yako atakupenda, lakini je, yule shemeji atakupenda?
Nenda.
Atavumilia kukaa na wewe? Umeelewa kwa uzuri eh? Kwa sababu wewe uoni, hauna kazi yoyote, umekaa tu ndani. Chai tayari sefu, cha mchana tayari. Je, shemeji huyo ana moyo? Ndio inafikia hatua utamharibia kaka yako ndoa, utamharibia dada yako ndoa, dada yako ataachika kwa sababu yako wewe. Mwanaume atakwambia bwana, mimi hapa nimekuoa wewe, sijamuoa Sefu. Upo hapo eh? Sasa bwana, wewe ukimtaka huyu mdogo wako, kaka yako, kaka naye hapa, basi bwana nini, bora nyinyi muondoke, au huyu akiondoka maisha ataendelea. Kama wewe unamng'ang'ania sana, basi ondokeni hapa. Umeona? Lakini wazazi mnayeishi na hao watoto wenye ulemavu, muwapeleke shule. Shule zipo na maandishi ya wasioona yapo, wasioona wanasoma na wasioona wanakuwa watu wakubwa kabisa. Na mfano mzuri nataka niutoe hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Huyu bwana yeye habagui watu wenye ulemavu. Tunaye kule bwana naibu waziri anaitwa Mheshimiwa Amon Mpanju. Yule bwana Amon Mpanju pale haoni, lakini Mheshimiwa Rais amempa nafasi. Na hajampa nafasi kwa kumuonea huruma, amempa nafasi kutokana na elimu yake.
Na
Yule
Na
uwezo.
pale ni wakili bwana.
uwezo. Ndio.
Wakili msomi.
Na sio Mwijaku hapo uko vizuri. Yule pale ni wakili msomi.
Ndio.
So wakili tu njanja njanja sijui nini njanja. Amesomea kabisa.
Ndio.
Umeona eh? Sasa hawa watu wenye ulemavu ukimpeleka shule kijana wako akipata elimu anaondokana na ili swala la utegemezi.
Nimependa kwa Bwana Seif, kwanza hapendi kuonewa huruma. Moja kati ya kitu nilichokipenda. Yaani hupendi kuonewa huruma, yani kupata favor kwa sababu ya ulemavu wako.
Ndio.
Ndio.
Unataka upate favor kwa sababu unastahiki. Bwana, kwa mimi hapa Seif unavyoniona nastahili kula wali marage au nastahili kula mabumunda?
Ndio. Na kiukweli kwenye mapishi yeye kidogo ni mtaalamu kidogo mambo hayo. Lakini nikizungumza in general kwa watu wenye ulemavu wa macho, changamoto kubwa wana kwenye mambo masuala haya ya kuchambua mchele. Umeelewa eh?
Kutoa chuya na mawe.
Kutoa chuya na mawe. Hapo ndio kidogo kuna na changamoto kidogo kwa sababu yeye haoni. Umeelewa eh? Lakini kwenye haya masuala mengine sijui kupika nini nini hayo ni mapema tu.
Hajawahi kupikia dida au namsifia tu? Sijakata boko boko.
Kiukweli kukosea ni kawaida kwa mwanamke. Hata Mariamu ushakukosea bwana.
Ndio, ni kweli, mimi si binadamu.
Umeelewa eh?
Aliwahi kutolea boko. Wali umekuwa kama dida.
Madida.
Sasa kukosea ni kitu cha kawaida. Mtu akikosea, mradi tu akikosea hawe na kauli nzuri.
Ni kweli.
Umeelewa eh?
Mume wangu chumvi imezidi leo.
Mezidi hivi na hivi na hivi, unaona eh? Basi pale mwanaume unalainika kabisa.
Vipi kuhusiana na matumizi ya simu? Naona una simu janja, unapiga simu na video.
Smartphone.
Kiukweli simu janja ndio maisha. Umeelewa kwa uzuri eh? Kwa sababu bwana, ili upate mambo mazuri na hata uingie mambo ya Crown Media lazima uwe na simu janja.
Ndio.
Upo hapo eh? Sisi bwana, simu zetu hizi zina system ya talking back, yani ya kuongea. Ukiigusa inakwambia hapa umeshika WhatsApp, umeshika Instagram, Facebook, inaongea.
Inaongea.
Na hata majina natafuta mwenyewe, simtegemei mtu. Na hata message ikiingia mimi mwenyewe nakaa pembeni naisoma, yani inanisomea.
Mm.
Kwa sababu bwana, mambo haya ya kusomeana someana message haya sio mambo mazuri.
Mm. Ndio.
Umeelewa eh?
Na kwenye kujibu message.
Eh.
Kujibu najibu mwenyewe kwa sababu kuna sehemu kadhaa inaniambia hapa hapo umeingia sehemu ya message na herufi inaniambia hapo umeshika A, umeshika W, umeshika K, inakwambia yenyewe.
Mm.
Okay.
Unaona eh? Ikikwambia yenyewe basi pale wewe tu unaenda mambo yanakuwa mazuri. Lakini mambo haya sijui unampa dada yako si mama yako mdogo akusomee. Hapana.
Atakutana vitu sivyo ndugu yangu. Na wewe nakujua Bwana Sefu wa moto.
Vitu sivyo kabisa.
Sefu ana mambo mengi. Lakini Sefu, kijamii tunajua kuna watu hawana huruma. Vipi kuhusiana na utapeli? Kuna mtu alishawahi kujaribu kukutapeli kwa sababu ameona una ulemavu wa macho?
Kiukweli hiyo ishawahi kutokea.
Mhm.
Nilienda kwenye duka fulani hivi.
Mm.
Nilikuwa na wekundu 10,000.
Mm.
Sasa nilikuwa nataka kitu cha 4,000.
Mm.
Mwenelewa kwa zuri eh?
Mm.
Akanipa pale na akanihudumia vizuri. Kwenye change pale alikuwa anataka kunipiga changa la macho.
Hmm.
Mm.
Lakini nashukuru kuna mtu pembeni pale alikuwa ni mtu mwelewa, ni mtu ambaye mtu mwenye imani zake.
Mm.
Akanipa 2,000, yani bukubuku zile mbili.
Mm.
Unaona? Aliponipa pale akaniambiaje? Hiyo loshika ya kwanza hiyo 1,000 hiyo, hiyo nyingine 5,000. Jumla itaisha kwa 6,000 hiyo. Umeelewa kwa? Sasa mimi nilikuwa nataka niweke mfukoni.
Mm.
Yule mtu wa pembeni pale akaja haraka pale akanishika mkono akaniambia, mzee wangu, hebu tulia kwanza. Kabla hujaingiza hiyo hela mfukoni, hebu ilete hapa.
Mm.
Akaishika yule, alafu tukaenda pale dukani. Kiatua kidani kama tu watu mbili, tukaenda pale dukani hilo. Akamwambia, sasa ndugu yangu, hivi wewe huyu kweli haoni. Wewe umempa shilingi ngapi? Yes, hivi na hivi. Hela uliompa hii hapa. Na huyu kwani wewe umetoa shilingi ngapi? Mimi nimetoa 10,000, nimetoa kitu cha 4,000, bila nirudishie 6,000.
Mm.
Akasema bwana, huo ni usanii. Akaambia ukitaka uwe mpole, tusifike mbali.
Mm. Mm.
Mm.
Mpe hela yake ile ile aliyokupa mara kwanza. Yaani hela yake ile ile aliyokupa mara kwanza, afu na kile kitu akurudishie.
Mm. Ndio.
Mm.
Na ukitaka yani ukitaka tu yani kupaniki tu, tutafika mbali.
Mm.
Mambo yatakuwa
Ndio.
Itakuwa makubwa.
makubwa hapa.
Sasa bwana yule mtu akawa mpole.
Mm.
Basi pale akanipa ile langu, mimi nikamshukuru sana yule, ni mimi nilitaka nimpe asante yake yule aliyenisaidia. Akaniambia hapana, mimi nimekusaidia tu.
Hapana. Mambo ya kibinadamu.
Wajibu wangu.
Nikasema nakushukuru sana.
Mm.
Basi nikaondoka kwa namna hiyo. Lakini kiukweli bwana, kwa sasa hivi wasiona wengi kumtapeli hela ni ngumu sana. Kwa sababu bwana, katika hizi kwanza tuwe kwenye hizi hela za sarafu.
Mm.
Nikishika ile shilingi 50 ina vibonde bonde hivi.
Unajua.
Naijua. Naona eh? Na nikishika shilingi 100 na ukinipa 200, shilingi 100 ina kidogo ina kiuzito uzito fulani hivi.
Mm.
Alafu 200 na kiwepesi pesi fulani hivi.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Na ukinipa 500, unaweza kusema pale pale ukanichanganya.
Mhm.
Hapana. 200 ni nyepesi kuliko 500.
Mm.
Upo hapo ndugu yangu eh?
Ndio.
Sasa hapo mimi naelewa kwa urahisi kabisa.
Mm.
Noti.
Na ukinipa 1000 na 2000, najua 1000 ndogo, 2000 kubwa.
Hiyo
Umeelewa kwa uzuri eh?
Kwa mapana.
muulize kiasi gani Mwijaku?
Ngoja sana, nakupa hii hapa.
Hii kiasi gani?
Umeelewa kwa uzuri. Na mimi shaiti moja, ukinipa lako airudi kwa mganga.
Hiyo hapo. Kaka Sefu, hiyo kiasi gani? Mm.
Upo vizuri hapo?
Habari ndio hiyo.
Ndio.
Okay, nikishika vizuri hivi, nikigeuza hivi, nikipapasa vizuri, hii itakuwa kama 2000.
Ndio. Eh. Ndio.
Kwa maana kabisa kweli.
Na hii hela airudi kabisa.
Ah.
Na hiyo hela hiyo ni hela yako ilianguka, umeiangusha.
Ya kwako umeiangusha.
Sawa. Unaona kwa uzuri?
Sasa hapa hapa tunakuja tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi.
Mm.
Nataka uongee na ndugu zako ambao pia hawaoni.
Naam, kweli. Ndio.
Mmejiandaaje kushiriki uchaguzi, lakini kuhakikisha mnachagua kiongozi ambaye ataleta tija kwenye jamii yenu?
Naam, kwanza swali zuri kabisa umeniuliza hilo miji yako.
Mm.
Leo ni siku ya Alhamisi Mei 22. Leo Tume Huru ya Uchaguzi imesema leo ndio mwisho wa kujiandikisha kutoa zile taarifa zako.
Hakika.
Kama wewe bado hujajiandikisha au labda mwezi wa 10 utakuwa na miaka 18. Ninawaomba sana ndugu zangu watu wenye ulemavu, leo ndio mwisho, mkajiandikishe. Kama wewe bado hujajiandikisha au labda ulikuwa ushajiandikisha, mara kwanza ulikuwa unakaa Chamazi, lakini sasa hivi umehama unakaa Kimara, inabidi kule Kimara ukatoe taarifa zako ili siku ya uchaguzi usipate shida tena kwenda Chamazi. Upo hapo eh? Ehe, sasa ninawaomba sana ndugu zangu watu wenye ulemavu mkajiandikishe, mkatoe taarifa zenu ili inapofika mwezi Oktoba mkapate haki yenu ya msingi ya kumchagua kiongozi ambaye mnaona hanastahili.
Na sisi watu wenye ulemavu tusiwe watu wa kuchagua tu. Na sisi tuna haki ya kuchaguliwa.
Ndio.
Umeongea vizuri.
Umeelewa eh? Sasa na ninaviomba vyama vya siasa hapa nchini Tanzania. Tunajua tuna vyama 19 ambavyo vina usajili wa kudumu. Upo hapo eh? Sasa hivi vyama visiwabague watu wenye ulemavu. Kama mtu kama mimi hapa ninataka labda niende chama A au chama B, nikachukue fomu, nikagombea nafasi ya ubunge au nafasi ya udiwani. Wanipe nafasi na wasinipe nafasi kwa kunionea huruma. Huyu bwana haoni, tumpeni tu. Umpe nafasi mtu ambaye ana ushawishi. Kwa sababu bwana kwenye masuala ya uchaguzi lazima kidogo mtu uwe na ushawishi.
Kweli.
Umeona eh? Mimi siwezi tu leo naenda labda pale Chamazi nataka nigombee ubunge wakati hata pale sina ushawishi wowote, hapo itakuwa kile chama umekiingiza chaka.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.